Nimlete kwako kiongozi wa sifa. Karibu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Amina. Basi ni muda mwingine wa kumsifu Mungu. Fungua moyo wako, msifu Mungu katika roho na kweli. Andaa tenzi namba 23, nikimkaribisha Mchungaji Masawe aweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya sifa.
Amina, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru, sante kwa ajili ya kutulinda, kututunza, kuturudisha tena salama katikati mwa ibada hii. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako na uvuvio wa Roho Mtakatifu ukawavuvia watumishi wako utakawatumia kama vyombo. Jehova, onekana, kwa kuwa ndiwe tunayekuabudu na kukutukuza. Tuna mwingine, ubarikiwe, utukuzwe kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Fungua tenzi namba 23.
Mazuri tena na vigelegele.
Tunaenda kumwabudu Mungu, funika macho yako.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ni wakati mwingine, wakati mzuri kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Andaa sadaka yako. Pia nimkaribishe kiongozi wa sifa aweze kuendelea. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mzee wa
Amina, haleluya. Basi tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya ibada ya sifa nzuri ambayo imepita, na pia tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu amekupa kibali cha kuweza kuwepo hemani mwake. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amina. Basi endelea kufungua moyo wako jioni ya leo, nimlete kwako baba yetu aendelee na neno. Karibu baba, uendelee.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii tena ya jioni. Naona jioni hii hajapata watu kushuhudia, basi tuendelee. Tulikuwa na kikao kifupi hapa na viongozi baada ya maombi ya mchana huu, tukawa tunafikiria utaratibu wa ibada itakayofanyika Jumapili kama Yesu atakuwa bado hajarudi. Kama Yesu atakuwa hajarudi, tunataka Jumapili tuwe na, nilisema asubuhi kwamba ubatizo, lakini tunatakiwa tuna ubatizo, bariki watoto wale ambao hawajabarikiwa, lakini pia na ninyi wote na mimi tushiriki meza ya Bwana. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo hapo tuna mambo makubwa, hizo ni ibada mbili tatu tofauti tofauti, lakini tuzifanye ndani ya siku moja. Kwa hiyo tumeona si ajabu saa 3 ile ya Sunday school tunakuwa tunaanza sifa hapa. Mwalimu wa Sunday school wiki kesho nani? Ataanza kufundisha wiki ile nyingine. Hii Jumapili ijayo kusiwe na Sunday school. Saa 3 kamili tunafungua kipindi hapa, tunaanza sifa, na baada ya pale tutakuwa na kuombea watoto. Tukimaliza hapo tutaendelea na ushirika. Tukimaliza hapo tunaenda pale nje kwenye ubatizo. Na tumefanya hivyo ili tukomboe wakati. Ikifika saa 7 hivi hakuna sababu ya kuwa watu kanisani mpaka saa 9. Hata saa 7 tu na dakika 20 hivi watu tumemaliza mambo yote. Kama kuna chakula kimeandaliwa, wale wageni wetu ambao watakuja na maliza ile ibada zote, wanafika wanakula, wanarudi majumbani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimeona niseme ili ufahamu kwamba ukija saa 4, hasa wewe unayotaka kubariki mwanao, ndio tutaanza nao hao. Ukija saa 4 na dakika 20 unajua kwamba hapa ibada imefunguliwa ina dakika 20.
Unaweza kukuta tumeshahama sisi kipindi cha ubarikiwa watoto, tuna jambo jingine. Kwa hiyo nikasema kwamba kanisani lazima kuwe kuna ibada ya kawaida na ibada maalum. Ibada maalum ni hizo unazokwambia, zinaweza zikabadilisha muda wa kuja. Bwana asifiwe sana. Zinaweza zikabadilisha ratiba zile tunazozizoea. Zenyewe zinakuja kwa ratiba fulani tofauti na tulivyozoea. Lakini kama zile za kawaida basi tunaanza tu hivi. Amen. Kama sisi saa 10, saa 10:30 sifa imeisha, tunaendelea na saa 11:30 kimpendeza Bwana tutamaliza hivi. Kwa hiyo Mungu atubariki. Ni vizuri kila anayebariki mwanaye hakikisha amepata vyeti, cheti cha ubarikiwa mtoto. Ni vizuri anayebatizwa ni vizuri apate cheti cha ubatizo huo. Na vinauzwa shilingi elfu, no, shilingi 500 nafikiri, shilingi 500. Mnapatia kweli? Nakala moja shilingi 500. Kama nilivyosema tutakuwa na wale wa matawini. Kwa hiyo ni vizuri uwahi siku hiyo kwa kweli. Mimi kama nitakuwa Yesu hajarudi na nyinyi Yesu hajarudi tukakutana hapa, ujue tutaanza sisi saa 3 kamili ibada. Yes, na wamesema tu. 3 kamili tunaanza, hata kama watu ni wawili tunaendelea sisi. Kwa hiyo Mungu atubariki. Amen. Rafiki yangu huyu, ndugu yangu, hebu njoo, njoo Nyang'anyi. Huyu bwana yuko Tarime kama alivyosema, si ndio? Yuko Tarime. Tulifika kwenye mji wa Nyang'anyi kule Tarime. Si ndio tulikula siku zile nyama mpaka tukabakisha ndizi. Umeona? Sasa alikuwa na mapambano huyu kijana. Ana mapambano ya kiafya. Imempelekea kuja Dodoma kwa ajili ya kuja kufanya vipimo Mkapa pale. Amen. Na huyu ndo aliyetunza mji wa Nyang'anyi yule wa kule nyumbani. Si ndio hivyo bwana? Naona una ng'ombe pale na nini, vitu nilivyoona vya ukweli. Sasa huyu ndo anayetunza mji wa Nyang'anyi kule. Amekwenda Mkapa, amechukua vipimo, kichwa hapa sikiliona kusumbua sana. Wakasema hamna tatizo. Sio? Na vipimo vingine vingine vyote. Kasoro tu vidonda vya tumbo kidogo. Kidogo sana. Kwanza wewe hata una vidonda vya tumbo, mtu umesimama hivyo vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa mfano wewe hapa ulivyo hata vidonda vya tumbo. Umeona wewe uko tu safi. Ila sasa amekuja angalau apate maombi. Maombi. Ulishawahi kuokoka kweli baba? Alafu amenishirikisha hapa mchungaji mambo yako kule yanavyoendelea. Ni vizuri pamoja na yale unayofanya Yesu aingie ndani. Hao wote unaona wameokoka hawa. Wengine wanatoka kule kule wanakusali. Yaani hapa tukikutoa baadaye ukawauliza, watakwambia wengine walikuwa kule kule. Tena mashemasi. Lakini waliabudu, ilifika mahali wakasema kuabudu bila Yesu ni shida. Unaweza kupuliziwa na wale watembea za usiku, unashangaa wanakupandikizia kitu kinauma kichwa, ubongo uko sawa, fuvu liko sawa, mishipa iko sawa, nini iko sawa, lakini nauma. Ukimpa Yesu maisha kama Nyang'anyi ameokoka, alafu si tukuombee wokovu, alafu tukuombee kirudi Tarime hivyo vitu vile hamna kabisa. Jamani, mnasemaje? Tumuombee kwa sababu amekuja kucheki vipimo, vipimo vimesema hivi. Na sisi hapa tumpe Yesu, alafu baada hapo tuweke mikono juu yake, alafu aende kule Tarime akaendelee. Analima sana na mashamba yake makubwa, anafuga sana. Kwa hiyo Bwana msaidie aendelee na vitu vyake kwa amani. Unajua usipofanya hivyo, vile vyote unavyolima, vile vyote unavyofuga, unaweza ukawa unauza, alafu unapanda gari na kuja Mkapa kufanya vipimo. Ukijaribu kujua gharama unayotumia sasa hivi ni shilingi ngapi?
Piga kwenye milioni 2 au 100,000 na 1,100,000.
Milioni 2 au laki moja na milioni 1,800,000 ambazo amekuja kufanya nini? Ameziacha hapo Mkapa.
Sasa kama hivyo mwaka huu na hapa tulipokuwa naimba pale niliona tena umeshikilia kichwa hivi, nikamuuliza vipi, akasema anasema kinauma huko. Tena ukirudi tena 1,100,800 ndani ya miezi mitatu. Milioni ngapi hizo? 3 kwenda 4, si ndio? Ikifika Disemba tena Januari unajua unafilisika. Kwa hiyo sisi tunataka tukushauri hivyo. Haya ni mambo ya Dodoma na Yesu. Kirudi hapo wewe umekwenda Mkapa na umempata Yesu. Tusimame jamani, ndugu zangu. Inawezekana kwa Mungu. Amen. Yaani inawezekana kijana huyo asisumbuke hiyo milioni kadhaa, kama ni ujenzi umepandisha matofali mangapi? 1,800,000. Si unajua unaweza kataka kununua bati hizi labda mpaka sijui mpaka pale au zote kabisa. Hizi unaweza kununua zote hizi 1,800,000 hizi. Hizi zote hizi. Uenda unaweza kununua hizi. 20 20 20 sijui na ngapi. Ukigawanya unaweza kununua jengo kama hilo. Yote ameacha Mkapa. Ana na mke huyu. Sina na mtoto ndo anategemewa. Sasa sisi ungekuwa unanunulia mama supu. Anakunywa mama supu afu huko kwenye shughuli zako. 1,800,000 mpaka zimalize saa ngapi? Sasa upige magoti rafiki yangu. Halafu useme Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako. Naomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu nilizozifanya katika dunia hii. Tangu leo ninaomba Bwana Yesu ufute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu,
Tangu leo ninaomba Bwana Yesu ufute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa namkataa shetani na magonjwa yake yote katika jina la Yesu.
Tangu sasa namkataa shetani na magonjwa yake yote katika jina la Yesu.
Na kupokea ee Yesu, uingie moyoni mwangu, ufanye makao, unitakase moyo wangu na damu yako.
Na kupokea e Yesu, uingie moyoni mwangu, ufanye makao, unitakase moyo wangu na damu yako.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia maombi yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia maombi yangu.
Unijaze Roho Mtakatifu nami nitakutumikia.
Unijaze Roho Mtakatifu nami nitakutumikia.
Amen.
Amina.
Weke mikono kifuani. Mazao shuka kule. Nyie wengine nyosha mkono. Kemea kila chanzo cha magonjwa na maumivu yanayoleta shida kwa huyu ndugu yetu, yasirudi tena, akaishi salama, afanye kazi zake salama. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme Mungu unayeishi, katika jina la Yesu napisha na kukemea kila homa kwa jina la Yesu Kristo hai. Wewe homa, wewe homa, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo hai, toka roho ya dhambi moyoni mwake, pepo pepo wa kutumwa na kuapisha katika jina la Yesu.
Tunayavua tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema njooni nyote mnaosumbuka, hii mizigo tunaitua kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu ya kichwa ishuke tangu sasa, ituliwe kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kuuma kwa kichwa na apisha kwa damu ya Yesu, pepo ulioko ndani, mishale ya kichawi, mateso ya aina ya kuzimu, toka kwa damu ya Yesu, moto.
Kila kipanda uso na maumivu ya kichwa toweka haraka kwa jina la Yesu. Chomoka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Tunavua hayo mateso, tunavua roho ya ufukara iliyoingia kwa njia ya maumivu ya kichwa.
Kuanzia leo tunaachilia nguvu ya uponyaji, nguvu ya Mungu ishuke kung'oa roho chafu, roho mbaya, roho za dunia, roho za magonjwa, roho za mateso, toka kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo inenayo mema ipite tangu utosi hadi wayo mguu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Hayo mateso tunayakata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe maumivu kwenye kipanda uso na kuamuru toka kwa jina la Yesu Kristo hai.
Toweka haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ugonjwa kwenye utumbo, ugonjwa kwenye kipanda uso, ugonjwa kwenye miguu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, vikauke vyote, kauka kila chanzo cha ugonjwa na kiapisha sasa, nang'oa kichwa kinachouma, naleta kichwa, uso ulioponywa na Bwana kwa jina la Yesu.
Jehova Mungu uliye hai, nguvu za Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo vipite tangu sasa, tangu utosi hadi wayo wa miguu, akaponywa na kufunguliwa. Mishipa ya ufahamu, mishipa ya kichwa ifunguke tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaalika uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, uzima na uponyaji ushuke juu yake.
Kuanzia sasa, e Bwana, muokoe na hatari, muokoe na dunia, muokoe na dhambi, muokoe na magonjwa, muokoe na shida, muokoe, ponya na uchumi wake kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo ipite. Wewe ni Mungu uliye hai. Jehova, utoa, ponya Jehova, takasa tena, pigania na kumtetea katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana wa uzima, mfunike sasa Kuanzia sasa, Bwana, ingia moyoni mwake ufanye makao katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Wema na uaminifu wako.
Ajisikie kuumwa tena kama alivyokuwa anajisikia. Kwa jina la Yesu Kristo apokee uzima. Amen. Amen. Asante Baba. Mungu akubariki sana. Mambo mengi ataendelea kuambia huyu Masawe kule nyumbani. Amen. Na mzee Nyang'anyi na wengine wote. Hizi sadaka kumbe hatujaziombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu bariki matoleo haya waliotoa tena jioni hii watumishi wako. Tuomba hivyo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba tuendelee sasa jioni hii na mambo mengine. Nishatoa utaratibu wa ibada ya Jumapili itakavyokuwa. Hebu jioni hii tuangazie familia ya Kristo. Familia ipi? Ya Kikristo, kwa dakika hizo tena zilizobaki pale ubaoni. Familia ya Kikristo. Sisi ni Wakristo. Tunaposema familia ya Kikristo, familia ya Kikristo ni nini? Familia ya Kikristo ni nini? Naweza kusema hivi, familia ni watu walio pamoja kutokana na kuzaliwa kiroho au kimwili. Familia ni watu walio pamoja, huenda wanatokana kwa kuzaliwa kiroho. Hiyo inaitwa familia. Familia ni nini? Familia ni watu walio pamoja, wako pamoja. Wametokanaje? Wametokana na kuzaliwa. Kuzaliwa kupi? Kuzaliwa kiroho au kimwili. Sema amen. Kama ni hivyo basi, sijui kama watu wanataka kuandika, niwasubiri kidogo, japo nataka kwenda kasi. Familia ni watu walio pamoja, na kama hawapo pamoja, hiyo nayo ni ajabu. Ni watu walio pamoja. Kwa nini? Kutokana na kuzaliwa au kuzaliwa sawa. Kuzaliwa, tunazaliwa kiroho, lakini tunazaliwa kimwili. Kwa mfano, nitasema hapo mbele. Familia ya Kikristo tunaweza kuitaja katika sehemu mbili. Tunaposema familia ya Kikristo tunaweza kuitaja katika sehemu mbili. Familia ya Kikristo tunaweza kuitaja katika sehemu mbili. Katika sehemu mbili tunaweza kuitaja. Sehemu ya kwanza, familia ya Kikristo tunaweza tukamuona hapo, tunaona wazazi, watoto na watu wa nyumbani mwako. Hebu sema wazazi, watoto, watu wa nyumbani mwako. Wewe mzazi, wale watoto wako, alafu na wale wengine ambao sio watoto wako lakini wako nyumbani mwako, hao wote ni familia nyumbani. Hao ni familia. Na maandiko yanapatikana Efeso 6:1-5. Hapo kuhusu wazazi, watoto na watu wa nyumbani. Efeso 6:1-5. Efeso 6:1-5. Hiyo inaitwa familia. Tataja maandiko machache machache. Soma mtumishi, naona umesimama.
Efeso 6:1-5 Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Kristo,
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Kristo.
maana hii ndiyo haki.
Sawa.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Sawa.
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maono na maonyo ya Bwana.
Sawa. Sawa.
Enyi watumwa,
Enyi wazazi, msiwachokoze watoto wenu. Watoto ulionao, anasema walee katika adabu na tabia nzuri. Sasa leo tunazungumza familia za Kikristo. Sasa yaani hii inaweza ikawa nani? Huenda ya watu wa kanisa lile la kiaskofu au sikilizi ndio. Sasa enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, waheshimu baba na mama. Hakuna mtu ambaye ana baba na mama, na kama umekuwa una baba mama ameshatangulia, lakini bado ni mtoto, na wengine ni watoto kwenye familia humo. Hiyo na baba tuambiwa msiwachokoze watoto. B, kundi la pili au B, sehemu ya pili, kanisa. Familia ya Kikristo pia ni kanisa. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18, taje mstari mmoja mmoja unatosha. Waefeso 6:18, kanisa. Sisi hapa wanapotuona tunaingia na kutoka hapa, sisi ni familia. Efeso 6:18. Sisi ni familia. Hebu sema nashukuru kuona familia wenzangu hawa hapa. Na ndio maana tunakataa sana na tunasisitiza sana, ni marufuku. Ni marufuku mtu kumsengenya mpendwa mwenzake bila kibali cha kusengenya. Ni marufuku. Ni marufuku, mwambie mwenzako ni marufuku. Sisi ni familia, tuko pamoja, kanisa moja tunasali. Hata kama tusali pamoja kanisa moja, wengine wanatoka sehemu fulani Veyula mjini, Tarime kwa ndugu yangu, Dar es Salaam huyu ametoka, hawa watoto wetu wako Dar es Salaam akina Juli, wao wote ni familia. Maandiko yanazungumza. Haleluya. Kwa nini? Imani yetu moja, Bwana wetu mmoja, ubatizo wetu mmoja, mafundisho yetu mamoja. Piga makofi kwa Yesu. Sisi ni familia. Sasa ile Efeso 6:18 maandiko yanazungumza.
Efeso 6:18 Biblia inasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Sawa. Kuombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mtakatifu ni familia ya mwenzio au? Jamani, sisi ni familia kanisani au sio familia? Kwa hiyo tunajikumbusha familia ya Kikristo, tunaanza na wewe baba na mama na watoto wako na watu waliko nyumbani mwako, wale ni familia. Tunakuja hapa kanisani, sisi ni familia. Na humu tuna maisha yetu ya kifamilia katika Bwana. Na tumezaliwa mara ngapi? Piga makofi kwa Yesu. Tumezaliwa mara ya pili kupitia uzazi wa Bwana Yesu mwenyewe. Sio kwa maisha ya kawaida, kwa damu, kwa maji na kwa neno. Sisi ni familia. Sisi ni nini jamani? Familia ya nani? Ya mtume gani? Kristo. Wengine hawapendi wanafamilia wenzao, sijui kama wako. Niliwahi kuabudu kanisa moja, nilikuwa nanisumbua sana. Yaani kanisa lolote lenye watu wasiofahamu kwamba wao ni familia, wasiomhesabu mwenzake kwamba ni bora. Kuna watu ambao yani mpaka anaweza kuuliza mtu mwingine tu kwa maneno yake. Lakini nafikiri wale wanakuwa wajumbe wa shetani. Sasa kwa kuwa familia ndio hiyo, hebu sema nakushukuru Mungu Baba Mtakatifu kunipa mimi familia ya nyumbani, lakini kunipa familia ya hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko kanisani lazima ujitahidi kujijulisha kwamba wewe ni mwanafamilia pia. Wazazi na watoto, andika hivyo. Wewe una wazazi na watoto. Wazazi na watoto.
Kwenye familia nataka nizungumze wazazi na watoto. Wazazi na watoto, kuna watoto, kuna wazazi. Mimi na rafiki yangu hapa tuna watoto wa mwilini, lakini mimi na rafiki yangu hapa tuna watoto wa kiroho. Mimi hapa. Sasa wazazi na watoto inasemaje Biblia? Inasema hivi. Biblia inafundisha kuwa wazazi ni vizuri kuwa na uhusiano mzuri na watoto. Hebu sema mimi mzazi niwe na uhusiano mzuri na watoto. Wewe mzazi yakupasa kuwa na mahusiano mazuri na watoto au na mtoto, hata kama una mmoja. Wewe mama Jose hapo saa hizi una mmoja, yaani huyo lazima uonekane wewe ni mzazi kweli. Kwa hiyo wazazi ni vizuri kuwa na mahusiano mazuri na watoto, lakini pia watoto kuwa na mahusiano mazuri na wazazi. Hiyo ndio Biblia. Wazazi tuwe na mahusiano mazuri na watoto, lakini watoto wawe na mahusiano mazuri na kina nani? Na wazazi. Sasa hapo tunaenda mseto, tunaenda nyumbani na tuko kanisani. Sijui tunaelewana? Nyumbani na wapi? Na kanisani. Sisi hapa na huyu tuko hapa kama wazazi. Lazima mama mchungaji na mimi tujitahidi kabisa kwa kusaidiwa na Mungu kuwa na mahusiano mazuri na kila mpendwa anayeingia hapa nyumbani mwa Bwana. Asisikie neno limetoka kwa mama mchungaji. Likitoka hilo liwe fundisho, liwe maonyo, liwe maelekezo, liwe neno la kujenga. Limetoka kwa baba mchungaji kadhalika, hata kama litakuja kali, lakini ukikaa ndani uone ni lenye faida, si ndio? Lakini hatupaswi kutengeneza magrupu. Yanazungumza rafiki yangu na mimi, hatupaswi kutengeneza magrupu. Tunalo grupu hili, hilo ndio tunalolifahamu, lingine grupu hili, hiyo ni mwiko. Kwa hiyo lazima mzazi, baba wa nyumba, mama wa nyumbani, kule unakoishi, na wewe unayojiita mtoto, hata kama umekuwa kama mimi bado ni watoto, na wewe una mahusiano gani na wazazi? Lakini tunatakiwa mahusiano mazuri. Kitabu cha Malaki sura 4 mstari wa 6. Malaki 4 mstari wa 6. Malaki 4 mstari wa 6. Uhusiano mzuri wazazi, mzazi ana uhusiano. Soma jamaa yangu pale.
Malaki sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao,
Mioyo ya baba ielekee watoto wao,
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
na mioyo ya watoto ielekee baba zao.
ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Kwa kuwa kama hayapo hayo, mimi natandika dunia sasa kwa laana. Hiyo ndio umuhimu wa kwa nini tuwe na mahusiano mazuri na watoto. Kama hatuna mahusiano mazuri na watoto, hapa alikuwa anaambiwa Malaki anamaliza maliza, Mungu sasa atapiga hii dunia na dunia kwa laana. Sasa wazazi waangalie watoto, watoto waangalie wazazi. Leo hii mmesikia mtu mwingine, mtoto anaondoka hayupo siku 6, siku 7, siku ngapi, lakini hao watoto wakutoroka. Kwa nini utoroke? Unatorokea wapi? Unaacha baba na mama yako unatoroka? Utarudi tu. Kwa kuwa anayetoroka anaenda na mtoro huo, na mtoro utamsumbua na atarudi na mtoro huo. Kwa hiyo ni lazima watoto, hata kama tumekuwa kama tulivyo, lazima wawe na mahusiano mazuri. Kama Bahati ukaniambia siku ile, nimetumia mama yangu hela bwana, anajenga, anafyatua, ulisema anafyatua. Alikuwa ananunua kiwanja chake. Sasa akamwambia lipa hapa sasa, yani hela nilikuwa nazo zingine nimetuma kwa mama. Mama anajenga. Sisi hatuwezi kuhesabu kama tunafanya kazi kwa mtu, basi kama unafanya kazi kwa mtu sahau nyumbani.
Lazima ukumbuke nyumbani. Wewe mtoto, onyesha mahusiano mazuri nyumbani kwa mzazi. Mzazi onyesha mahusiano mazuri kwa mtoto. Hiyo ndio Biblia. Bwana asifiwe. Roho, mioyo ya watoto iwaangalie wazazi, na mioyo ya wazazi iwaangalie nini? Watoto. Sasa mpaka hapo Mungu kwenye Biblia yake anataka hivi. Hakuandika wajibu wa wazazi. Sasa tuje wewe kama mzazi, hivi una wajibu gani kwenye familia hii ya Kikristo nyumbani kwako? Wajibu wa wazazi. Unajua mimi inanisikitisha sana kama atajua mzazi asiyejua wajibu wake kwa watoto. Wajibu wa mzazi. Kama umekuwa mzazi umezaa au ni mzazi unalea mama mlezi baba mlezi, ni wewe lazima ujue Biblia inataka nini. Wajibu wako kwa watoto. Hebu sema wajibu wangu kwa watoto. Sasa asikilize, Bahati na Shaguti, nyinyi bado hamna hata katoto. Mchungaji anatufundisha habari ya nini? Yaani hii ndio darasa ili baadaye mjue hata kama mtakapokuwa watu wazima. Haleluya. Mjue kwamba mimi nina wajibu kama mzazi. Sasa wajibu wa wazazi, naanza moja. Mzazi wajibu wake kuwabariki watu wa nyumbani mwake. Samueli ya kwanza 6:20. Samueli ya pili, okay. Samueli ya pili 6:20. Mzazi kazi yake ni kubariki watu wa nyumbani mwake. Sasa sijui kama utaanza kuprolong kwa kutokuwabariki watu wa nyumbani mwako. Sasa sijui unatengeneza kitu gani? Jamani, Bwana asifiwe. Wajibu wa kwanza kufanyaje? Kwa sauti.
Wabariki watu wa nyumbani mwako.
Samueli ya pili 6:20.
Samueli wa pili 6:20. Biblia inasema, ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi.
Sawa. Sawa.
Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa utukufu leo namna gani?
Sawa. Daudi, asante. Daudi akatoka kubariki watu wa nyumbani mwake. Kubariki kwa aina nyingi. Amen. Biblia inasema hivi, mkiweka mikono juu ya wote mnaowekea mikono, unawabariki. Kama yule bwana tumemwombea hapa, tumeweka mikono kama wazazi wa rohoni, tunambariki. Yale mambo yote yanamsumbua yamwachie kupitia jina la Yesu. Asitembee kwenye shida hiyo. Kama inakuja anaugua leo tu kidogo, umepona basi. Na miaka mitatu bila shida hiyo tena. Hayo ndio maisha. Sio kila asubuhi jioni mpaka una shida. Kubariki watu wa nyumbani mwako. Sasa sikiliza, kubariki kwa katika aina mbili. Nimesema hii ya kuomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu namleta mwanangu fulani, namleta mwanangu fulani, namleta mke wangu, namleta mume wangu, ndio ni wajibu huo, unafanya hivyo, unafanya hivyo, hiyo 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 hiyo, kama ni hivyo basi. Lakini kuna ile namna unavyoishi, namna wewe unavyoishi. Wewe si mzazi, unaishije mbele ya hawa wanaokutazama kama familia yako? Maisha yako hapa wakiangalia wanaona ni baraka au ni kichefuchefu? Nimesema kubariki kuna nini? Weke mikono juu ya watu uwabariki. Kuwaombea ukiwa kanisani wao uko nyumbani unawabariki. Kuwaombea ukiwa wanawekea mikono nyumbani unawabariki. Ukiwaambia kwa maneno hapa hivi hivi, wanangu hivi hivi, unawabariki. Lakini unaweza ukafanya na hayo, lakini na maisha yako kila siku, je, yanabariki au watoto au familia yako? Kwa hiyo sisi wajibu wetu wa kwanza ni kubariki. Kwa hiyo wewe ondoka ukifahamu kwamba unatakiwa kubariki watu wa nyumbani mwako. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Jamani, Tulisikia kwamba wazazi walikuwa wanalaani watoto. Tutakuja kukutana kwenye mifuko. Hamkuwahi kusikia kwenye jamii ya kanda ya kati hapa? Shetani anaharibu mahusiano mazuri kati ya mtoto na mzazi. Mzazi mwingine ni hiyo nilisikia, sikuwahi kushuhudia, lakini nimesikia anakwambia kama ulivyoona huu mlango nisikuone tena unakanyaga kwenye mlango. Wengine wanasema walikuwa wanainua nguo. Wanainua nguo yani anainua nguo yani mzazi anainua nguo kwa nani? Kwa mtoto wake. Hiyo roho ilikuwa nzuri eti. Jamani, hivi waliowahi kusikia hiyo kwamba kulikuwa kuna laana huko, watu wanalaani watoto, hebu nyosha hivi. Ulisikia? Ehe. Kwa Dodoma hapa anasema mtu anafanyaje? Yaani anafika mahali kipimo kinajaa, anamwangalia mtoto wake yeye wa kiume au wa kike, anaona haeleweki, anaamua kufunua nguo, yani kwamba sasa sijui ndio yani hiyo laana naye ilikuwa mbaya. Sasa ukimlani ujue huo mzigo ni wa kwako pia, hata kama umemlani. Nasema hivi, majina yabadiliki, kwamba huyu anaitwa sasa mlaniwa wa nani? Atasema mlaniwa wa Bwana Masawe. Kwa hiyo ni afadhali usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema barikini wala msifanye nini? Msilaani. Maana utakapomlaani, ukimlaani ujue sasa hilo zigo ni la kwako mwenyewe tu. Nani sasa? Mtoto wa nani? Familia ya nani? Familia ya mzee fulani. Mwingine wacha tu atulani tukiwa kwa Yesu. Sasa wewe mwanangu umebali kuokoka, mimi baba yako na sisi na mama yako tunakwambia wokovu hapana, wewe umeng'ang'ania, kuanzia sasa toka hapa nyumbani. Na tena nakwambia hivi, siku ukirudi na wokovu wako huo, utarudi unatembelea magoti, utarudi unatembelea magoti na mikono. Kwa sababu tunakwambia sisi imani sio ya kwetu ya kuokoka, yaani maisha ya kumcha Mungu anasema sio ya kwetu. Kwa hiyo ondoka. Mtoto wa watu akaondoka na wokovu, kaenda kuishi kwenye jamii ya Kikristo kwa wengine wanajua umuhimu wa kuokoka. Akaendelea, Biblia inasema akaendelea kustawi, akastawishwa yule kijana. Alikuwa mdogo kijana kama kina vijana wangu hapa, baadaye akaoa huko, akastawi. Mungu anavyostawisha. Hii akapata mtoto kama Juli, naye kazaa katoto kama Juli hivi, na kingine na kingine, wakastawi. Mungu akawabariki, wakapata na gari. Na gari. Miaka imekuwa mingi, akasema nitakwenda nyumbani kwa wazazi wangu. Wale walionifukuza bado kijana wakasema kwamba toka na wokovu, nikawaone wa hali gani. Mke wangu, panda kwenye gari na watoto, weka na sukari mfuko, weka na ngano, weka na nguo nzuri kabisa, vitenge, maana mama tunasikia hajambo huko, weka na vitu vingine, mfunga mikanda vizuri, piga starter, safari. Wanawakuta wale waliolaani watoto wanatazamana tu, wanatazamana tu, maisha yao yale yale, wanatazamana, wanaona gari inaingia hapo na hema, gari inakuja, gari inakuja, ikaja imesimama. Unajua kijijini gari ikipita inaonekana na kila nyumba, yaani kila kaya, kila mkazi wa kaya anaiona, anaifuatilia tangu inapoingia kijijini, anaifuatilia, anaenda naye mpaka inakuja kufika hapo kwenu. Yaani inapofika imeshaangaliwa na kila watu wa rika zote kwenye kijiji. Ikafika gari. Majirani anasema, jamani, ile gari kuna nini? Kuna hatari. Maana wengine gari ikifika nyumbani kuna hatari. Kumbe kuna amani. Piga makofi kwa Yesu. Imeleta mgonjwa. Mpaka sasa tunapozungumza kuna sehemu watu wanasafiria pawatila. Wewe Saudi amecheka sana. Yaani mtu kaugua, jamani, pawatila iko wapi? Inakuja ngengenge. Sasa mtu anafia njiani kwa kweli, kwa sababu ule Mungu wake akashinda. Bwana turehemu.
Naona gari imeshuka. Wa majirani wanatazama. Hivi watu tumetoka vijijini. Wanatazama pale kuna nini? Wanaona watu wanashuka. Walokole nao walivyo wazuri. Mdada yule aliimba mili yao inameremeta. Hii haini mapombe, haina ngeli za panga wala nini, safi. Wanatetemeka wale wazee, leo tumefikiwa na nani na hawa watu naweka wanakaa wapi? Wanaona wanasema sisi, mimi ndio mtoto wenu yule fulani. Leo fulani na huyu ndio mke wangu na watoto hawa jukuu. Fungua bonnet kule nyuma, buti. Buti kule fungua. Mizigo ambayo hajawahi kuipata miaka 20 iliyopita tangu amezaliwa wengine. Mfuko wa sukari kuingia ndani. Akasema nimekuja kuwaona mimi mtoto wenu. Yule mlioniambia wokovu haufai, ondoka. Nimekuja. Nani mshamba kati ya pale ni mtoto na mzazi? Hizi familia tuziangalie jamani, Bwana asifiwe. Kila mwenye familia komaa nayo. Lia uliavyo, lakini komaa mpaka hao familia waone kwamba tuna mtu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Safi kabisa. Wewe komaa nao. Ole wa wale wanaowatelekeza familia. Badala kujibu mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wajibu wako ni kufanyaje? Bariki nini? Hivi ni wadudu gani au ndege wale wanaenda kuhemea chakula, anaenda anatafuna anatafuna anatafuna, alafu anakiweka mdomoni hamezi. Anafuata makinda yake kwenye kiota, anakuta analia tena, hey! Hey! Twi twi. Yanapanua midomo. Yaani yenyewe hana uwezo wa kutafuta. Ndo inakuja ile ndege inatembea. Kila mumusa kina meza, vingine hata vioni. Mwambie muwe kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio familia ya Kikristo. Jaribu kusoma Yesu kwa Yusufu. Alikuwa tu mtoto anayelelewa, si baba yake kumzaa. Lakini alikuwa humble, mnyenyekevu. Ametumwa kazi za kuchonga mambao, yeye alikuja kuchonga mambao Yesu. Yesu alikuja kuokoa watu. Lakini kipindi muda bado alikaa pale akatulia. Na ndio maana hata kuwafundisha watoto wa kike wa kiume, lazima hapo ulipo ukae utulie, useme mimi nimekuwa mkubwa, mtaniambia nini? Hayo ni malugha ya watu wa mataifa. Sema ungechelewa wewe mamangu nimekuzaa. Wakati watu wanaambia asisikia la mkuu atavunjika guu, si ndio hivyo?
Amen.
Watoto wote tupo. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu sema mimi bado ni mtoto. Na kama una baba yako na mama yako bado ni mtoto vile vile. Wengine sisi wazazi wetu wametoroka wote. Kama ni hivyo mimi sina. Wa dunia ninaye Yesu. Nikijitahidi sana nitawaza mama mkwe, mama wa huyu rafiki yangu sasa maana ni mama yangu wa karibu. Nikitoka hapo basi naanza kutafuta wale wengine wadogo wale nani hivyo. Lakini ni vizuri kwa hiyo wajibu wa kwanza. Wajibu wa pili, kuwafundisha watoto wako kwa bidii. Kumbukumbu 4:7. Kufundisha kwa bidii watoto. Jamani. Kumbukumbu 4:7. Fundisha. Basi kwa mama mnajitahidi. Hata wengine wanaweza kuangalia katika adabu nzuri. Ukikutana wewe msalimie baba. Sema shikamoo. Katoto kwanza, wewe sema shikamoo. Katoto baadaye atakajua kwanza shikamoo. Hiyo ndio inafundisha watoto. Sasa wengine huwa wanapenda watoto wao kuzaa kuliko watoto wa kufikia. Una hatari wewe sana. Anasema wewe nani mwanae, wewe njoo njoo. Chukua. Chukua hii. Usimuonyeshe. Wewe kachote maji. Mtoto wa mwenzake, huenda wa dada yake alikufa, sasa amemletea yeye, au huenda wa ndugu. Nani? Wewe wa kwake anawapa kipaumbele. Ile kama kushawishi. Sasa sikiliza nikwambie mtaji wa kimafundisho. Unapomfanya wa kwako supla na mwenzako ukamdharau ambao sio wako, huyu unamdidimiza, yule unamuinua. Kwa sababu anasema wale wanajifunziaga ukutani.
Yaani anatoka anaenda Yesu na akalishi karibu na miguu, ashirikishwi, aulizwi, umetoka. Ona umekuja umechafua shuti. Hizo gauni siku za shule sili unakemewa, utafua mwenyewe. Watoto pu. Mzazi huyo, mlezi. Akisema, mwanangu umerudi. Ah, wao sana. Ila kabadilisha, ulichafua ulikuwa unacheza nini leo shule? Ila yule wa mwingine umwambie hivi. Sasa sikiliza kinachofuata. Kile kikemewa sana kitaenda kwenye ukuta kikakae. Kikikaa kanaigamia ukuta pale pa. Kanafikiria yale machungu ya maneno. Mungu anakuja hapo. Anasema utakapokuwa mzima, mtu mzima, usifanye kama hivi. Umesikia? Machozi yanatoka anafuta. Umesikia? Kwa hiyo shule anaipata pale kwenye ukuta na Mungu. Ujue Mungu anataka kufundisha watu popote. Yule ulioona yuko hapa, anacheza tu. Ndio ile sasa kama mtoto wa mtu kaja eti au sigeli anatakiwa afanye kazi za nyumbani zote, kufagia, kudeki, kufuta vyoo, kunini. Wa kwako ule anapaka rangi tu kwenye tiles amekaa anapaka rangi kwenye kucha, na ndio mwanangu. Naye huyu ataondoka, atakapoenda kule anamwambia tupikie mchicha. Tupikie mchicha. Anaweza kupika kama mimi siku moja. Siku moja bwana mama alinikosea. Alafu mimi nikaamini kwamba yule mama aliyekuwa anauza alishaosha. Kwa hiyo yani ilivyochukuliwa fungu kama fungu, fungu kama fungu, nikutafuta kisu tu kiko wapi na sinia. Nikukata tufue yale yenye udongo nikutupa kwa. Lakini haya yote nikukata chwe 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 chwe. Nikapika mtumishi. We kila tonge ni keche keche keche. Na hamu ya mboga. Sasa huyo atakuwa kama mimi. Huyo mtoto unamlea kama bisikuti. Yaani Bwana asifiwe sana. Jamani wazazi, tuna wajibu. Mimi baba mama yangu mzazi tulizaliwa kule nyumbani hatuna dada. Dada walikufa. Yaani walizaliwa walikufa wote. 12 kufa wote wabaki watatu. Ndio tuliopo. Watoto 12 kwa mama walikufa wote 10, sio 9 hao. 9, 10, 11, 15. Tukabaki watatu. Kwa hiyo tubaki story. Nilikuwa na dada zenu, mwingine na kichwa cha mviringo, alikuwa anaanza kukaa chini. Siku moja akafa ghafla. Mwingine hivi hivi tunahadisiwa. Sasa kwa sababu alisema, sasa kinu kile pale. Chukua mti, weka hii twanga. Twanga. Koka moto. Unakoka moto. Pepeta nani pale? Unapepeta. Pige magoti usage kwenye jiwe. Mashine zimekuja juzi. Piga goti usage au uchukue kinu utwange mahindi, unga yanachekechwa, unaanza unatwanga unachekecha unga, unatwanga unachekecha mpaka utoke nini? Kazi hivi usifanye. Hakuna cha manati wala nini. Tembeti mitaani unafanya tu manati mitaani upige watu. Hamna. Bandika chungu upike. Weka hivi maji, acha tutokote, fanya hivi, fanya hivi. Sisi siku hizi mnakorogea. Bwana asifiwe. Wazazi watulie hivyo. Hebu mshike mkono mwenzako hivi, unakumbuka wajibu wako kwa watoto au umestaafu sasa hizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuwapa riziki, wajibu mwingine, kuwapa riziki familia yako. Korinto ya pili 17:14. Korinto ya pili 17:14. Yaani watoto wa nyumbani mwako wapate riziki kwako wewe. Yaani hakuna kisingizio eti kwamba mimi sijui kwa nini hawali. Hivi sasa unafikiri watoto wapate riziki jamani? Riziki ina combine mambo mengi, lakini riziki wa Korinto ya pili 12 mstari wa 14, sura 12 mstari wa 14.
Wape nini watoto jamani? Unajua watoto nyie msichukulie tu kama hawa tunaona kama huyu mpiga picha wa Javius hapa. Yaani hata Bahati bado ni mtoto kule nyumbani. Si ndio? Labda baba anafikiri mwanangu Bahati yuko Dodoma. Baba yupo? Baba yupo? Wewe utegemea hata kupata hata kipande kidogo cha ardhi kule kama nazo. Si unategemea?
Ndio. Ndio.
Pigeni makofi. Haya. Kuwapa nini? Lakini tano kama sio nne. Tano, kuwatakasa watoto. Kuwaombea utakaso watoto. Mungu Baba, si watoto saizi wanavurugu ujue. Wengi wanavurugu, unaweza kumuona hivyo unajua yani anakuja anaingia na kutoka. Unafikiria binti huyu bado ni mtoto. Kumbe mwenzako mtoto huo alishautupa siku nyingi. Mama bado mtoto huyu binti yangu jamani, akisuka unaona tu misuko inabadilika kichwani. Mara unaenda hivi na ukimwangalia walaki. Hata uwazi hiyo laki amepata wapi? Unasema mwanangu tu anakuletea. Sijui tunaelewana? Mara kesho zinaning'inia hapa nywele. Una wajibu wa kuuliza, umetoka saluni, huu msuko kwanza, hii nini hilo nini inaitwa yale mnahitaji mengine anayounganisha kwenye nywele. Unisamee mliounganisha hapa, wale wanaounganisha kwenye nywele wigi. Haya sawa, lazima uulize wigi bei gani, lakini zilizounganishwa na zile wanasema rasta zinafika huko, lazima uulize mwanangu rasta. Wakati wewe hata mama mtu ufikirii kusuka rasta, kwanza ni moja si kumi na ngapi kununua pakiti moja. Pakiti moja ya wigi bei gani mama Nuru? Pakiti moja ya wigi si. Kumbe nasema wigi, kumbe ni rasta. Rasta elfu kichwani inatosha mangapi? Mangapi? Yaani mtindo unaotaka. Huenda 6,000, 4,000, 3,000, 10,000. Bado hajakukalisha naye kukalisha kusuka naye aseme bei yake, si ndio? Sasa wewe unamwona mtoto anakuja namna hiyo, wanakwambia wajibu wa mzazi. Hii ni shilingi, hii najua mwanangu ni shilingi ngapi? Uliza. Uliza. Mwanangu amependeza. Wewe sema amependeza. Msimguse. Wale wengine hamwaoni. Mnamuona huyu huyu tu. Vijana wa kiume wanakuja wanaanza kunyoa kiduku, unatazama tu. Kiduku kimepigwa utafikiri kipara cha mzee. Huku. Unatazama, mkalishe mwambie mwanangu, sasa hii nayo tena, hii nyoa gani hapa ndani? Na kufundisha kwamba utakapoenda nyumba zingine hata kukaribisha kukuzania mwizi. Hapa tutakuzoea, lakini sehemu zingine atakuzania mwizi. Sawa jamani? Lakini tumesema kuombea utakaso, kuwapenda watoto wako, Mithali 29:15. Lazima uonyeshe upendo kwa watoto. Mithali 29:15. Onyeshe upendo kwa watoto wako. Sasa hizi ninaona kama ni saa 11:30. Ziko nyingi wajibu za watoto, za wazazi kwa watoto. Hizo tu zikutoshe. Lakini nyingine hii muhimu inasema kuwadhibiti watoto. Samueli ya kwanza 3:13. Mzazi, familia ya Kikristo, baba mama lazima wadhibiti watoto. Kudhibiti kabisa, kuwadhibiti watoto. Biblia ndio inazungumza hapa, Samueli ya kwanza 3:13. Unatakiwa kuwadhibiti watoto. Mimi yule mwingine ambaye hajaokoka tu lugha zetu ukizikuta kama za kijeshi. Kwa sababu nini? Nakuwa nadhibiti.
Na kuwa nadhibiti, nawaambia. Kwa sababu usipodhibiti hawezi kujua kwamba hapa panatakaje. Lazima udhibiti mapema. No? Samueli ya kwanza sura ya 3 mstari, maandiko yako mengi, sura ya 3 mstari wa 13. Yako tu mengi, labda niwatajie na mengine. Timotheo ya kwanza 3:4. Soma dani Timotheo ya kwanza 3:4 ili tuende kwenye wajibu mwingine, turudi kabla saa 12. Turudi nyumbani. Timotheo ya kwanza 3:14. Timotheo ya kwanza 3:4. Watoto wana changamoto, hao wote wanacheza cheza huko, wanacheza cheza huko, watoto wa kike, wa kiume, wadogo wadogo wanaenda kucheza huko. Lazima udhibiti, amerudi wako salama huko, unajua wanaanza kufanya mambo ya ovyo. Mko wapi? Narudia. Huko watu wana nini, wanaanza kufanya mambo ya ovyo watoto hao. Alafu kama utakumbuka, tabia zote mbaya zinaanzia umri huo huo wa watoto. Hata huyu hapa ameshakuwa mkubwa. Hebu yule nani pale? Yule pale kijana pale. Nani msimama? Simama. Hao huyu na huyu karibia. Yaani chini yao, chini yao. Kama unamfahamu Ezra, kwa akina Ezra wale. Na yaani kuanzia kwa akina Ezra wale. Unaweza kaona kama akina Ezra hivi. Tabia huko shetani anapandikiza. Kwa hiyo sasa lazima kudhibiti. Wale watu wa kwako, yule mkubwa nani yule? Wewe hapa yule mkubwa nani? Ile wale. Lazima ukae kwa sura kwa dhibiti. Soma.
Sura ya kwanza mstari wa 4. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
Mwenye kuisimamia mzazi nyumba yake vyema,
ajuaye kutisha watoto katika
anayejua kutisha watoto katika ustahivu. Yui, nasema hivi, watoto kuanzia umri ule unaosema, anza kufanyaje? Kudhibiti. Unacheza wapi? Unacheza na nani? Ulikuwa unacheza huko, kuna nini? Katoe maelezo. Hiyo ni kudhibiti. Ah, kumbe sawa. Kumbe sawa. Kwa sababu siposema hivyo kuna wengine watu wengine wanapanda mbegu chafu, watoto wanahangaika. Njoo. Kumbe anaanza kukaa uchawi. Utamwona tu yumo ndani unafikiri yuko mzima mtoto, kumbe mwenzako ana harambee kule nje. Harambee ameenda ana miezi 3 ndani ya hiyo harambee. Anaendelea naye. Wewe unasema tu ni kawaida. Siku ya siku unashangaa anaanza kuwalipua humo ndani. Anaanza kuwalipua. Anasema huyu mtoto ni mchawi. Alianza kufundishwa na watu. Lazima udhibiti. Umecheza wapi? Tulikuwa tunapata habari kwamba watu wale wa nje wa uchawi wanaanza kufundisha watoto bado mdogo tu ananyonya. Kama yule wa Jose. Wa Jose huko. Kama yule wa mashamba yule pale. Hata yule pale. Wanatupa juu. Tupa juu kwenye paa, kwenye nyumba zile za tembe anatupa juu. Kitoto kikidaka kikaning'inia, kimekubali uchawi. Kikidondoka chini mara tatu, kinachukiwa tangu pale mpaka utu uzima wake. Mwingine alikuwa amefundishwa, mjukuu wa bibi mmoja amefundishwa, akiingia sasa naye akaanza, wewe njoo, njoo. Twende kaone vitoto vya bibi ndani. Twende kaone vitoto vya bibi ndani. Yaani watoto wamecheza, wanacheza huko kama wakina Ezra, ndio anaonyesha wewe mtu mzima hakuonyeshi mitumba hiyo ndani, nani akuonyeshe? Kwanza umeokoka unaweza kukemea kafa bure. Kwa hiyo wewe uonyeshe. Kwa hiyo sasa sikia. Wanacheza hivi, kila siku. Bibi ana watoto ndani. Bibi mwenyewe mzee kabisa hata kuliko mama Gamalini Kanumba. Anampiga. Sasa huyu mjukuu anasema bibi ana nini? Ana vitoto. Anasema twende. Twende tukaone. Anaingia ndani, pita sebuleni, anaenda ndani. Kwenda ndani kikakunguta chupa nyingine ndani. Kikakunguta. Wapaka wale wanaona watoto. Kitoto kingine kilikuwa cha mama fulani kiko hapa. Kitoto vinywele ndefu kama kijini. Sasa vile yaani ile bado wanashangaa hivyo. Huyo mdala alikotoka sijui wapi. Mwendo kama vile vile ndege wanasema ndege fulani ikikurupuka sasa hivi inaenda kuzima moto kwenye mayai yake. Ndege mbuni akafika. Mwanangu anaitwa huyo mjukuu anaitwa Nuhu basi. Nuhu! Nani kakwambia Uchezee vitu vyangu. Na ninyi nyote mliofuatana na Nuhu, nani kawapa kibali mchezee vitu vyangu? Kwa hiyo yeye walipoingia tu kule wanaanza kuona kule, akapata taarifa huko kupitia ugiza yao, akabidi atoke mchomoko na kufika hapa, anasema anakuja, aliwatoa vibaya, akawapa siku nyingine mkirudia wote mtahamia. Wale wasio wakaja kutangaza, tulikuwa kwa bibi fulani ana vitoto viko ndani, kingine chakula gani, hivyo hivyo hivyo. Sasa jamani, watoto tuwadhibiti. Amen. Ona sivi. Mwingine unamfungulia kama kuku ya kienyeji. Kala wapi, kashinda wapi, kanywa maji kwa nani? Wajibu wa watoto kwa wazazi. Andika. Tuseme mpaka tu pale 15 kasorobo 12 tuondoke. Wajibu wa watoto na sisi watoto, Biblia inasema lazima tuna wajibu wetu. Moja, kwanza kuwaheshimu wazazi wako. Wajibu wa kwanza wa mtoto kwa wazazi wake ni kuwaheshimu wazazi wako. Kutoka 20:12. Hebu fundisha watoto wa kuheshimu kama mzazi. Ambieni hapa nataka mniheshimu, mimi ni baba yenu, mimi ni mama yenu. Au unasemaje jamani? Hiyo ni shule yako. Ni shule ya kwako. Lakini mtoto asiyeheshimu mzazi, na ndio maana hata wale wengine wakiolewa wa kike akifika kule hatukana mama mkwe zao, wa kike naye wa kiume nao wanatukana baba mkwe. Yaani mtoto wa kiume anatukana baba mkwe huko alikooa mke. Mbona Javius siku hiyo uliniunganisha na baba mkwe wako tuliongea? Yaani wanaongea wanasema, Bwana sifiwe mchungaji. Huyo Javius, huyo ni mtu mzuri sana. Huyo ni mtu mzuri sana, huyo ni mtu mzuri sana. Huyo anazungumza nani? Baba mkwe Javius. Au nakosea? Ilikuwa ni mchungaji. Tuliongea na mchungaji hapo tukaongea na nani? Tukachanganya yale mazungumzo, tukamchanganya na Yesu wetu na mama Javius pale, tukasema leo tunafanya maombi hapa. Nikufika tu jioni mama watu ameshafika Mkapa kule, Bwana amebariki na mtoto arudi nyumbani anaendelea vizuri. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Sikia. Tuna maviesi sasa hivi ya watu wengine hawawezi kusema vizuri na wakwe zao. Yes, hey, nimekuoa, marufuku kwenda kwenu. Eti wewe mtoto wa mtu mwambie marufuku kwenda kwao. Wewe ni marehemu. Wewe ni marehemu. Marehemu kabisa. Yaani mimi huyu nianze kumwambia kuanzia sasa hivi kwenu hamna kwenu. Wewe ishi naye vizuri. Ukiishi naye vizuri hata akiomba likizo kwamba anataka kwenda nyumbani, yeye mwenyewe unaenda kukaa miezi mingapi? Anaambia, wapi? Mimi naenda leo, kesho nageuka. Unajua hapo nakaa naye vizuri. Bwana asifiwe sana. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Unajua hapo nakaa naye nini? Nakaa naye vizuri. Lakini kama anaweza sasa, yaani nafikiri nitafikiria kama mimi mwezi mmoja hivi. Anajua nikapumzike angalau makelele hapa ndani. Na mimi hata ningekuwa na baba yangu na mama anasema naenda likizo. Na mimi nitanani tu hapo nitasema nitakaa tu siku leo naenda na wasalimia, kwani kuna jambo gani, narudi kesho. Hiyo ni familia ya Kikristo. Kwa hiyo kwa wafanyaje wazazi eti? Kwa heshimu wazazi. Kuwatii wazazi namba 2, ulikuwa tunaandika Kutoka 20:12.
Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Kwa nini leo watu unatuge question kwamba kwa nini hata vijana sometimes wanakufa kabla? Wale wanao waheshimu wazazi hata kama walivyo, wanasema upate kuona siku nyingi. Wewe usione akina mzee Adolf amekaa pale. Kwa vyovyote, Yaani akili inatambua kwamba kama alikuwa na baba kipindi hicho au kama yupo au mama aliishi nao, hata unawathamini kwamba wale ni wazazi. Jamani, Bwana asifiwe. Mzazi kwanza, mzazi hasa hata zawadi zake za ajabu. Mzazi kama mzazi, zawadi zake mpendwa kwa watoto wake, yaani 1000 kubwa, 10,000 ndio umemfikisha, 50,000 umemaliza. Haleluya! Mzazi. Lakini mwingine, mama sina hela, sina hela mama, sina hela, sina hela mama, sina hela, sina hela baba, sina hela, sina hela baba, sina hela, sina hela, sina hela. Tu jamani, wewe sasa, wewe jamani, mtoto wa namna gani? Kaumie huko kwenye mtaro, fukua, ukishamaliza sema hapa shilingi 5,000 natuma kwa baba, hii hapa nakula mwenyewe au kwa mama. Si wewe ni mtoto. Bwana asifiwe sana. Tumesemaje pale kuwatii wazazi Kolosai 3:20? Ikifika kasorobo tunaondoka bado dakika 5. Kuwatii wazazi. Kuwatii wazazi. Wewe jaribu kufikiria, kwa nini leo vijana wanakufa sana? Wazazi wako. Wazee wale waliambiwa katika mafundisho kadha wa kadha, aidha wengine watoto wa kike walikuwa wakivunja ungo wanapewa semina, wakisijua wanaenda kuolewa wanapewa semina, sijui katika maisha ya kawaida wanapewa semina. Zile semina wamezishika, hizo zimefanya mpaka sasa wanajua kujilinda na wako salama. Watoto wa siku hizi hawataki hayo, yaani hawana hayo. Alafu bahati mbaya kwa sasa ujue ukikosa wapi mafundisho? Ukikosa mafundisho kanisani na pengine shuleni kidogo, maadili kujifunza huko mashule na kanisani kwa wazazi. Na sasa ujue mila nyingi zimeporomoka. Zamani walikuwa wanaitisha watoto wa kiume kama ile jamii ya Kimasai. Pia wewe walikuwa wanahitaji morani na kila kina nani? Jamani, tunamkusikia. Kuna wengine morani, wengine walikuwa wanaitwaje? Shukurani, unajifanya yani wewe ni Mtanzania waone. Wadada wanaonekana wengine ni mabinti, wengine hao wanaita, tulikuwa tuna lugha zile zamani katika zinazotofautisha. Kuna wengine wenye chinga, kuna wengine watu gani? Wanajifanya, si ndio? Maadili ya huyo mwenye chinga huyu ni tofauti na maadili ya huyu nini huyu. Tuende pamoja bana. Na huyu mwingine si sawa. Huyu mwenye chinga huyu sijui tunamhesabia kwamba brain yake bado ndogo. Hata akifanya kosa kama form 1 hawezi kuwa form 4, si ndio? Akifika form 4 ni mwingine atakuwa aende 5 na nini na 6. Sasa siku zile zilikuwa haya mafundisho, leo watoto wanaibuka hawana, wanajua yani hawana, na ndio maana yani hovyo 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 hovyo. Na kama leo wazazi watoto tulionao wako kama walivyo, je, watoto wao watakuweje? Jaribu kufikiri ninyi mtakapokuwa mmepita na kusafiri, wakina Shukurani, wakina Jairus, wakina mzee wetu pale, kina nani hapo, kina mzee Adolf, kina mama yako pale, kina mwalimu pale, kina mama Pangalas pale, wewe mdada Merina, wewe mtakapokuwa ninyi mmepita, mmeacha hawa watoto wasiotii wazazi wao, wasiotaka kuchukua mafundisho kwa mzazi, tutakapokuwa wanaacha, maana wenyewe wanazaa, je, watoto wao watakuweje? Ndio maana sasa ndugu makanisa hasa ya kiroho, mkimbilie, mkae hapo. Unaweza kuishiwa baba, unaweza kuishiwa mama, lakini neno wa Mungu na Yesu wakawa muhimu kwako. Piga makofi kwa Bwana Yesu, atakupa discipline ya kutosha. Vijana kama hao walivyotulia, nenda kaangalia wa nje. Juzi mliokuwa kwenye Injili, si mliona kijana mmoja aliingia kwenye ukumbi pale? Kiatu chake unakionea huku. Kiatu kiko wapi? Huku. Kimguu kimejichomeka, kiatu kiko kule, akikanyaga hivi ni mguu chomoka. Sasa anacheka na yeye, mzee mzee kuliko babu wa miaka 100. Halafu anaenda kulala pale chini.
Analala alikuwa na wanga, sio kwa shida. Analala mbele za watu alafu anainua miguu juu. Anajaribu kutikisa kiuno chenyewe kilishaisha na pombe. Mtu naye jamani. Eti wewe nani alikuwa mtoto wa nani? Wewe jirani. Ah, basi umjui. Wangapi walimuona? Wewe usikie hapa ongea. Watii wazazi, sawa? Baba akisema unapeleka kamera wapi mbio, sawa? Alisema unavaa mkanda usivae bila, usitumie bila kuvaa mkanda, inaweza ikachomoka mikononi. Shikilia useme mzee umezidi. Ah, amezidi anaenda wapi? Yaani wewe lazima upungue mzee azidi. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo Juli mtumishi wa Mungu, lea mtoto yule na mama Juli Magacha, mlee mtoto katika njia inayopasa. Sasa hawa wanaovaa mpasuko mpaka hapa, mama huyu na amezaa katoto anatembea nako, katoto kanaona mama yake anavyobilingita. Sasa kama anabilingita, yeye anabilingitaje baadaye? Ya jamaa tunaelewana?
Amen.
Ole wetu. Afadhali wanaovaa suti kama baba yangu pale. Mtoto atakuja atasema baba alikuwa anavaa hivi. Upige picha bandike zingine ukutani. Hata jukuu aje akute bibi nani huyu bibi alikuwa anakuwa hivi. Sio anakuta babu alikuwa amenyoa puto kolole yote hivi hapa amekaa pale ukutani. Sasa nataka kutengeneza kama ya baba. Pute kolole maana yake pita nikupige hii wanayonyoa hivi hapa kwa sababu peupe. Yaani tafsiri yake kwamba tangu zamani, hata sasa hivi wenyewe wanaona maendeleo, lakini zamani ukinyoa hivyo maana yake sasa pita nifanye nini? Maana akili huna, unataka kupigana na kila mtu. Ndio hiyo pute fanya nini? Kodole. Sasa jamani, yani apite mtu apige, maana wewe una madini. Jamani, Mungu awabariki sana. Siku nyingine tutaendelea. Hizi ni familia bwana. Timbwili huko kwenye makaya hatutaki. Amen. Mpe mkono mwenzako, ukae bibi mwema. Ukae baba mwema. Ukae mama mwema. Akitokea mtu anataka kukubadilisha, elewa kwamba nikibadilika watoto wangu watakuwa vituko. Yaani jaribu kufikiria nyuma huko itakuweje. Amen. Msitukanane. Mkitukanana mmepanda mbegu ya wale watakuja kutukanana kweli. Mimi nilipozaliwa baba na mama walikuwa, baba sio kama alikuwa anampiga mama, hakuwa anampiga mama. Yaani maisha yangu sikuona hata siku. Ila akigombana tu akorofishana. Mama yangu ni Mhehe. Kwa hiyo yeye lazima inapanda vile vya swela ya Kihehe vya kujinyonga. Kwa hiyo lazima achoropoke pale ndani, aende msituni, anasema enda kutapika. Anatapika wewe, hasira yote. Yaani anatapika kisha ametapika matapishi ya kutosha. Sasa ndio anarudi nyumbani kwa amani. Bwana asifiwe sana. Anasema nilikasirika sana, ilibidi niende nikatapike kule porini. Ile ilikuwa ni hekima yake. Anarudi ameshatapika, uko safi yote ameacha kule, anarudi kuvumilia. Kwa hivyo hivyo na sisi tumekopi pamoja na kupata Yesu, lakini tumekopi huko. Kwa hiyo uwe mzazi mzuri, familia yako ndio hivyo, mengine tumeacha, siku nyingine tusimame. Uwe baba, ujue responsibility zako na kwenye watoto. Akina Jofu hata mkikua jamani, sisi ni wazazi wenu. Akina Feli, hata mwe warefu, mwe na wajukuu mnaotuletea hapa, jueni sisi ni wazazi wenu. Lazima kutii na kuheshimu. Wanasema wale wazazi wa nje, umuone kama baba yako kama mama yako. Shikamoo baba, shikamoo mama, naendeleaje? Watakusemea mazuri. Asema mdada yule nani, mama nani, mama yangu pale kutoka Kigoma. Mama wawili. Hapo walipokutana hapo, shikamoni mama zangu. Asema kuna mwanamke mmoja anatoka huku. Yule mwanamke ana heshima. Tuendeleze haya. Ila wewe kasalimia tuko mjini hapa. Na Biblia. Yaani watu wanajiuliza, Kanisani hata hatuoni, anaona sisi visiki. Sasa wakuze, wewe bali lazima kusalimia. Kusalimia ni lazima. Humu tu kwenye vijiji, tukienda Dar es Salaam ndio inakuwaje? Dar es Salaam kule labda watu wengi. Hebu tukamshukuru Mungu wakati muziki unapiga. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wakati unaendelea kumshukuru Mungu, ombea watoto wako popote walipo. Wewe ombee tu, ombee tu. Na kama ni mtoto, ombea wazazi wako kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda, umekuwa pamoja nasi, unasema nasi kwa ajili ya familia zinazokuhusu wewe Kristo, kwamba tuwe kama Kristo. Asante kwa kuwa baba huyu mfalme umempa muda na umempa familia ili aweze kuilea, ili aitunze. Tazama, mjalie kutimiza wajibu wake kama mama, wajibu wake kama bibi, wajibu wake kama baba, na watoto watimize wajibu wao kwenye familia zao, waheshimu wazazi wao, wawatii wazazi wao, wawakumbuke wazazi wao, wawatunze wazazi wao kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba Mungu wa uzima, katika maisha haya ya utandawazi, Mungu tusaidie, tusije tukapotea tukianza kutumia utandawazi. Tujifunze yaliyo mema, tushike yaliyo mema, tuendelee na yaliyo mema kwa damu ya Yesu. Wabariki watoto wako wote ambao wamesikia neno hili. Neno hili Bwana tena liende katika moyo ya kila mmoja, lifanyike maisha, lifanyike nguvu, lifanyike uponyaji, lifanyike baraka. Asante Bwana kwamba familia zetu zitalelewa pamoja katika maadili mema. Familia zetu zitakuwa ni kielelezo kwa watu wengine. Tazama, familia zinahitaji kuponywa, zinahitaji kulindwa. Baba, asante kwamba tutasaidia kusimama katika wajibu wetu katika jina la Yesu. Zile roho zinazofuatilia familia ile ambazo sio njema tunazikataa kwa damu ya Yesu. Roho chafu zinazofuatilia familia ya baba yule, ya mama yule au kanisa lile, tunavunja na kuwakemea kwa jina la Yesu Kristo hai. Ziachie kabisa katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tumefika mwisho. Tunarudisha utukufu na heshima sana kwako. Uwe nasi sasa tunapotawanyika, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Pigie Yesu makofi mengi sana. Haya, kila mmoja wetu akawajibike katika familia yake kama mtoto na kama mzazi. Mungu atubariki sana, asanteni.